بحبك يا قبلة العالمين، ترنم قلبي وزاد الحنين، إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي.
Walimatul Arus, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye ndiye ametutaka tufanye sherehe kama hii, na haya alimwambia Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu pale alipokuwa ameingia katika mji wa Madina. Baada ya muda mchache, Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu akawa ni mwenye kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aulim walau bishat, fanya walima hata kama ni kwa mbuzi mmoja, ni kwa kuchinja mbuzi mmoja. Lakini pia sisi tunaohudhuria katika walimatul arus, pia nasi twaitikia muito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia, idha du'iya ahadukum, pindi akiitwa mmoja wenu, ila alwalima, kwenye walimatul arus, falyujib, basi ajibu. Ama katika riwaya nyingine, falyatiha, na aende mtu huyo katika walimatul arus. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, pale munapowaona watu au umma umekusanyika katika sherehe kama hii, tuelewe ya kwamba watu hawa huwa wamekusanyika kwa sababu ya kuitikia miito miwili. Mwito wa kwanza ni mwito wa yule mwenye harusi na mwito wa pili ni mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu kuhudhuria katika walimatul arus si uroho wala si ulafi, bali ni kuitikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwenye harusi. Hata Abu Shuraim munapomuona yuko kwenye harusi hii, mara harusi ile, mara ile, ni wale wenye kutualika, huwa hatuna budi kuitikia mwito wao, lakini pia twaitikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha du'iya ahadukum ila alwalima, pindi akiitwa mmoja wenu kwenye walima ya harusi, basi falyujib, basi na ajibu, ama falyatiha, na aende kwenye walima kama hiyo. Na hata vijana wetu wale ambao huwa tuko nao katika walimatul arus, ukiwauliza swali hili watakwambia hivi hivi, twahudhuria kwa sababu ya kuitikia muito wa mwenye harusi na muito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kile ambacho tu mimi nataka niwakumbushe vijana wetu au vijana wetu ambao huwa tunakuwa sana katika hafla kama hizi za walimatul arus, napenda niwaambie ya kwamba kama vile tunavyoitikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala zima hili la walimatul arus, basi pia tusikose kushirikiana katika kuitikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo mengine, mfano wa mwito wa swala. Leo vijana hawa hawa ambao wanaosema ya kuwa sisi tuko serious kuitikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika walimatul arus, utawakuta vijana hawa washindwa kuitikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala zima la swala. Na hata kama wataiswali, wataitikia mwito wa swala pale wanaposikia hayya ala swala, hayya ala alfala, basi wataiswali kinyume na vile alivyotaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu pale tunapopambana na vijana wetu kama hawa katika mitaa, mbona hamujaswali salatul maghrib? Mbona hamujaswali salatul ishai? Mbona hamujaswali salatul adhuhuri? Watakwambia kwa la, sisi hatuna shida ustadh, sisi tutaswali. Ndiyo mutaswali, lakini Mtume ametutaka sisi tuswali salatul jamaa. Ah, ustadhi, sisi tutaswali bwana, hata usijitie wasiwasi. Lazima tuwe na wasiwasi sisi, kwa sababu swala ambayo tumetakiwa sisi tuisimamishe ni salatul jamaa. Ikiwa Tongo ambaye alikuwa akiishi katika mji wa Madina wakati huo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna taa usiku ama alfajiri, huwa ni giza.
Barabara zenyewe zina mashimo, wanyama wabaya wako hapo. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtaka yule tongo aje ahudhurie salatul jamaa, bimaana aswali salatul jamaa. Baada ya bwana kama yule kumwambia Mtume, ya Rasulullah, hakuna mwenye kunileta mimi msikitini, na hali ni kama unavyoiona, giza, mashimo, wanyama wabaya kina nyoka, waonaje ya Rasulullah nisiswali nyumbani? Mtume akamwambia sawa, lakini alipokuwa amevuta stepu mbili tatu, Mtume Muhammad akamuuliza akamwambia, atasma'u nidaa, je, wewe wasikia mwadhini? Yule bwana akamwambia naam, nasikia mwadhini. Mtume akamwambia basi faajib annidaa, basi jibu mwadhini, mjibu huyo mwadhini, bimaana njoo hivyo hivyo katika salatul jamaa. Sasa ikiwa tongo hakuna mwenye kumleta msikitini, giza, kuna mashimo, barabara hazipitiki, lakini aambiwa aje kuswali msikitini. Kijana wewe ambaye uko mzima, alhamdulillah, leo barabara zetu zina mataa, barabara zetu zina makabro, ni mzuri kabisa. Vipi ushindwe kuja kuswali salatul jamaa?